Na Mungu asikiza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni saa 6 saa za Afrika ya Kati, 7 Afrika Mashariki, tarehe 10 za mwezi wa 4 2025. Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Mtatuia radhi sana kwa sababu tumeweza kuchelewa kwenye habari zetu za moto za asubuhi, ni kutokana na matatizo ya kiufundi ambayo yameweza kujitokeza, pia kuharibikiwa kwa mitandao, ndiyo maana tumeweza kuchelewa. Lakini kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kusonga ugali, kazi lazima itaendelea. Ndugu zangu, Joseph Kabila ameweza kutangaza kwamba atakuja nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na masuala ya kusikitisha ni kwamba baadhi ya viongozi wa vyama mbalimbali ikiwemo chama cha Ensemble pour la République cha Bwana Moise Katumbi, msemaji wa Moise Katumbi ambaye ni Olivier Kamitatu, ambaye pia aliwahi kuwa waziri wa plan, waziri wa mipango, pia waziri spika wa bunge na sehemu mbalimbali serikalini. Yeye kwake swala la kumweza kumpatia sanction Paul Kagame, anaona kwamba kwake yeye haina maana. Donc ina maana kwamba katika hili swala ni swala ambalo liko na watu wengi sana, vidudu vipo vingi sana. Yaani vyama vingi vya kisiasa DRC kumbe vilitengenezwa kwa misingi ya wao kuendelea kujitajirisha, wao kuendelea kula pesa, kuendelea kujitanua, huku kukiwa hakuna ajenda yoyote ile kwa ajili ya taifa. Joseph Kabila ametangaza kwamba muda si mrefu, kwa muda wote kuanzia sasa hivi atarudia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. So haya ni mambo ambayo tutakwenda kuyajadili. Atakuja kufanya nini na je, atafikia wapi? Ataenda upande gani? Na issue ambayo imemleta ni issue gani? Tutakwenda kugundua wapi kwenye ataenda, kwenye atafikia wapi na atapita njia gani, ili kama yeye kweli ni Mkongomani tutakuja kumjua. So ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. So like na follow page zetu, na hivyo utakuwa unapata habari zetu za moto kila wakati. Pia tembelea Baraka1 TV channel 2. Yeah, iko YouTube pia. Ukitembelea ile utaweza pia kukutanana na baadhi ya matukio ambayo yako yanaendelea DRC. Ndugu zangu kokote ambako mko mnatusikiliza, big up sana ambao wako United States of America. Namuona hapa Ejide Kizenga Tembele, namuona pia ndugu yangu hapa Shaban Seleman the King Sele, Kiskandeke kutoka UK, Dafeza kutoka UK, Daletisha kutoka USA, Asimwe Baguma Samuel Czech Republic, Ramake Afrika Kusini, Dieudonné Buto Tomeshaki kutoka Michigan, Kiza Salum Mashaka Ayamba, Jacques Bahati kutoka wapi Columbia Missouri, yeah. Columbia Missouri. Na wengine wengine wote ndugu zangu wanamko wengi Beyond kila mamao, bwana tuko tunapishana pishana. Pia mzee wa state ya Maine, ndugu jamaa na marafiki Elisha Nairobi Kenya, Emmanuel Mang'ombe, big up sana kwa wote ambao mko Australia. Pia namuona Sage Philosophe Canada, namuona Isapa Sapa. So ndugu zangu, operation yetu Saidia Mzalendo iko inaendelea, lakini hii operation kuna baadhi ya watu ambao wako wanaikamatia kwa level moja kama ya tusemeaje, sorry, kwa level moja hivi ambayo niseme nini? Ngoja niwaambie kitu kimoja. Lengo la mimi kuanzisha hii operation ni nini? Niko nawaambia mara mingi kwamba si ba Africain, ba Bantu tunakuwaga na clientelism ya mingi, shauku. Unaona, wakati jambo linatokea ndio unakutaga watu wanajimobilize, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Akishapanda kisogo tu, akishaenda tayari anasahau. Unaelewa? Na malengo yetu si ya hiyo operation Saidia Mzalendo haiko sema itajilimite mwi vita. No, no, après la guerre qu'est-ce qui va arriver? Baada ya vita nini kitaendelea? After the war what will happen?
Mambo mengi yangali yataendelea. Vitu vingi vingali vitafanyika. Vita hii imeacha victims wengi. Wengi wamepoteza mali zao, wengi wamepoteza manyumba, wamepoteza kila kitu. Wale wote watahitaji nini? Watahitaji kuweza kusaidiwa. Watahitaji watu wa kuwafuata, kuwasaidia. Sasa tusiangalie tu kwamba watu wanaanza kutaka tu kuweka hii operation kama vile kuonesha kwamba nimefanya hiki, nimefanya hiki, nimefanya hiki, nimefanya hiki. No, wenzetu wenye Rwanda wako wanachangia kwenye makampuni zao za kusaidia wapiganaji wao kila mwezi, na mimi kila nyumba, kila mtu anatoa $100 kila mwezi. Sasa jiulize ni wangapi, na hivyo jiulize wanakusanya pesa ngapi. Wako na platform ambazo wamezitengeneza wao, zenye ziko zinaingizia pale franga zinakuwa verse pale juu biko na objectif. Objectif yao ni kwamba siku moja waendelee kupigana, warenye Mkongo, watawale Kongo, wakamate Fizi na sehemu zingine. C'est ça leur objectif. Sasa sisi tuko na objectif gani? Okay, njoo usaidie mzalendo, mpatie bunga, mpatie chakula, nini? Okay, finalement unampa leo unatoa $100. Kumpa $100 nyingine ni après hii nani? Hii miezi yote atakuwa iko nafanya. Unaona? Ndio maana sisi tuko tunatengeneza platform yenye itakuwa ni ya kudumu, ni structure ya kudumu. Donc tutakuwa tuko na kafasi kwenye tunaenda tunatoa saa, tunaenda tunafanya operation. Tunaenda tunatoa desa, tunaenda tunafanya operation. Unaona? Mpaka sasa hizo operation yangu ingali inaendelea. Unaona? Juu katika kesi ambayo tulikuwa tuko nayo, tuko tunatoa kidogo tunaingia. Tunatoa kidogo tunaingia. Tunatoa kidogo tunaingia. Unaona? Ndio malengo makubwa ya hii operation. Nishaexplique hii mara mingi na nitaendelea kuexplique. Après ile pale sasa, tuko na kitu ambacho tuko tunatengeneza juu ya defense ya patrie. Hii itakuwa ni ya wale wa patrioti tu. Unaona? Ile ile njia ambayo wenye Rwanda wako wanatumia na sisi tunatumia njia ile ile. Ya mimi niko naongea clear. Ile ile njia yenye wao wako wanarogea na sisi tunarogea pale pale. Wao wanafanya juu ya kutupiga, sisi tunafanya juu ya defense. Hatutapigana na mtu, hatutaenda Rwanda, hatutavamia mnya Rwanda, a. Lakini sisi tunajijengea. Akija tunapiga. Akija tunapiga. Ile. Unaona? Kwa hiyo ndugu zangu ni hivyo. Tu tunajua mambo jinsi yako yanaenda ili tusije kuangukia kwenye mtego. Nimechukua nafasi hii ili kuweza kufasiria watu juu kwenye swala la pesa. Kweli hakuna uaminifu. Ya, kuna wakati mmoja hivi ndugu zetu diaspora kule waliweza kuchangia wakafikia kuma $50,000. Nasikia hivyo, waliniambia hivyo moja. Ile $50,000 kwenye ilipoteaga wao kule ndo walikulaga, wakaanza kula na meno zile franga wakazikula na zikufikaga huku kwa ajili ya maoperation. Ushaelewa? Wananiambia hivyo. Sasa ile ikaweza kuwadecevoir watu. Ikadecevoir watu kuwa wanachangia, kila mtu akawa sasa hachangii. Lakini sasa vita zinakuwa moto moto hapa, oh tuchangie, oh tuchangie. Sasa mnachangia ku objectif gani? Na mimi nikamwambia kwamba kila kitu kiko na objectif. Uko unachangia franga yako, uko na objectif gani? Eske uko na lengo kwamba un jour tutafanya hiki, ama unachangia tu par emotion? Na ukichangia par emotion donc haina faida. Changie juu kwamba uko na concentre kwamba siku moja nchi tutaitawala, ni nchi yetu, ibakie kuwa stable na tuweke mazingira kwamba tusivamiwe. Et voilà raison ya kuchangia. Hivi nikiuliza raison yako wewe kuchangia, oh, okay. Oh, sisi tuko state fulani, tuko tunachanga franga tupeleke kwa wazalendo. Mnachangia kwa raison gani? Quel est votre objectif ya kuchangia franga? Unaona, ini unité, si tunakusaga unité. Aba bako biko mu byabo, aba bako mu byabo, aba bako mu byabo, aba bako mu byabo, aba bako mu byabo. Atole au juste tunafanya nini? Na hivi kwa kushangia sasa kirusi kingine. Kila tribi iko na changa juu ya kupeleka franga ku tribi hapo. Ushaelewa? Sisi tuko wa tribi fulani tunachanga tupeleke nani mwana wetu. Sisi tuko tunachanga wetu mwana. No, ça c'est pas ça. Haiko vile. Objectif yetu si ni operation saidia muzalendo. Muzalendo yote nafikiri mko mnaona niko natembelea kuba Fuliru, kuba Vira, kuba Bembe. Donc muzalendo yote kwenye iko ni iko nafika. Et c'est ça notre objectif. Kwa hiyo ndugu zangu, tuungane wote kwa pamoja, tushirikiane.
Ile masuala ya madivision tribal ethnique nini, ile haitatusaidia kitu. Inabidi tujiconcentre wote kwa pamoja, tufanye jambo moja ambalo litakuwa nimekwisha kuconstate hili mara mingi na nimeona nitumie nafasi hii ili niweze kuliweka clear. So karibu sana na tuungane wote kwa pamoja. Swala la Joseph Kabila Kabange, ancien président de la République démocratique du Congo, ambaye aliweza kuachia madaraka kiroho safi. Na ndio maana mimi nilikuwa nasema Joseph Kabila hakuachaga madaraka kwamba anapenda kuacha madaraka. Aliachaga madaraka huku akiwa iko na utamu wa kusema kwamba ataweka popi yake pale yenye atakuwa na manipule. Na ndio ile yenye aliweza fanya. Akaangalia wanasiasa wote selo yeye. Akaona kwamba Felix ni duru. Selo yeye mawazo yake. Akaona Felix ni duru, atakuwa rais kumanipule juu ya nini? Bo, anajua ni shomere, hana kazi, hajawahi kujere, alikuwa kule Belgique anafanya kazi za hivi, kazi za ovyo ovyo. Kwa hiyo huu bwana tukiumpa hivi atakuwa na ile uchu ya madaraka, uchu ya franga, akipata tu ya franga senka yake tu, akipata malari yake na ataenda tuna récupérer nchi. Ndio ilikuwa mawazo ya FCC. Felix Erasma Mungu naye atupaki waja wake. Felix akawa iko na uzalendo ndani yake, anachukua madaraka. Baadaye vyote vyenye alikuta kumeza pale. Na ndio maana kuna siku moja Felix alisemaga hivi, diriger c'est autre chose. Ce que moi j'ai pensé de la chose publique est très différent de ce que je suis en train de voir. Ambavyo nilikuwa nawaza zamani kuhusiana na nchi, haiko ndio kisi niko naona. Alikuja kuta kumeza Kabila analipaka kila siku 65 millions de dollars kwa nani, kwa Rwanda kila mwezi. Alikuja kuta mipango yenye iko pale, hiki usiguse, hiki usifanye, hiki usifanye, hiki niachie, hiki niachie, hiki ni changu, hiki. Akasema hapana. Hivi vyote anakuja kuta 42% ya ba officier rwandais ndio bakwe ku Nord Kivu, 38 bakwe ku Sud Kivu, hivi na hivi, donc Est yote kwetu iko dirigé na Banyarwanda. Yale yote akakuja kwa kuyakuta, akasema hapana, nchi haiwezi enda hivi, akaanza vunja. Sasa ile ikamletea shida yeye na Joseph Kabila. Na sio tu na Joseph Kabila, pia na Paul Kagame. Na ndio maana ukifuata hata interviews moja za Kagame anasema kwamba ni vigumu, it's very hard to make a deal with Felix Tshisekedi. Because the one, once we talked about something, if you go outside, he changed mind. Kigeugeu. Asa mkiongea naye sasa hivi hapo mnaongea jambo la tufanye hivi au sasa. Akienda tu nje anashanjia hivi. Na anaanza kusema. Unaona? Kwa hiyo ni ngumu sana kufanya deal na Felix. Sasa Venova ni deal gani yenye mnafanya naye? Kwa hiyo ndio hivyo. Joseph Kabila anasema anataka kurudia DRC. Ameannounce hivyo kupitia Jeune Afrique, media Jeune Afrique, moja kati ya media kubwa nchini, wapi duniani hapa. Amesema baada ya miaka 6 ya ukimya sasa ndio inatakiwa mtu aweze kufunguka aanze kuwa anasema. Pia akasema baada ya mwaka mmoja wa kuwa uhamishoni ni wakati sasa wa mtu kuweza kurudi nyumbani. Kwa nini atarudi nyumbani? Atarudi nyumbani kutokana na utovu wa usalama ambao huko unazidi kuonekana nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Yaani Kongo usalama unakuwa ni jambo ngumu sana. Kwa hiyo anatakiwa kuweza kurudi ili kuja kutafuta suluhisho. Sasa watu wanajiuliza, je, ujio wa Joseph Kabila ni kwa sababu ya consultation ya kutafuta gouvernement ya Union Nationale ama ni kwa ajili ya kutafuta kitu gani? Kwa sababu mtakumbuka kwamba serikali iko nafanya consultation, iko na waalika wanasiasa wote ili waweze kutengeneza serikali ya umoja wa kitaifa. Sasa kuja kwake, anakuja kwa ajili na yeye pia kushiriki kwenye serikali ya umoja wa kitaifa ama vipi? Lakini ambacho tutafahamu ni kwamba kupitia serikali ya umoja wa kitaifa ambayo iko inatarajiwa kutengenezwa, FCC imeweza kujengua. Ensemble pour la République ya Moise Katumbi pia imejengua. ACD ya Martin Fayulu pia imejengua.
na baadhi ya vyama vingine vingi vimejiungua. Kongo ina vyama sasa hivi zaidi ya 950. Sasa hivi vyama 950, kuna vyama ambavyo vyama hivyo viko kabisa direct na Alliance Fleuve Congo, M23 na majeshi ya Rwanda RDF Amin wako pamoja na rais wa Rwanda Paul Kagame. Vyama ambavyo vimeweza kukubali kuingia katika umoja wa kitaifa ni vile vyama ambavyo vinaonekana viko ndani ya Union Sacrée na vinaofanya kazi kwa ajili ya taifa. Unaona, kwa hiyo ndo jinsi mambo yako yanaenda hivyo. Kwa vile vyama ambavyo vimeweza kukubali kuingia kwa consultation, kwa kuweza kufanyiwa uchunguzi ili kutengeneza serikali ya pamoja, ni vyama ambavyo vinaonekana kwamba viko sambamba ndani ya umoja wa Union Sacrée, na vyama vingine ambavyo pia vimekataa. Bo, ni haki ya chama kukataa kuingia katika serikali ya kitaifa. Sasa Joseph Kabila pia ameendelea kusema kwamba baada ya kuweza kuongea na marais wa zamani pamoja na marais wa kisasa ambao wanaongoza nchi zao, ndiyo maana nimeona kwamba kuna ulazima wa kuweza kurudi Kongo ili kuleta amani. Hii kuna maana kwamba consultation yake yenye alifanya, tunaona hapa alienda kumuona rais wa zamani wa South Africa Thabo Mbeki, ameenda kuwaona watu wengine, iko na communication na marais wengine kama vile Ruto, ambaye naye hapa karibuni Ruto ameingia kwenye kashfa kubwa ya kuwa anashirikiana na M23, wako na mikataba na M23 ya yeye kuwa ananunua, ya kuwa anakamata hizi dhahabu, madini kutoka Kongo inapitia Kenya, kisha yeye ndo anakwenda kuiuzisha wapi? Kule kwa kimataifa kwa jina la Kenya. Na vile vile pia Rigathi Gachagua ambaye aliwahi kuwa naibu president wa Ruto, baada ya kuweza kuenguliwa alileta revelation za mingi sana juu ya William Ruto. Ndio maana nilikuwa namwambia mara mingi kwamba Kenya kupitia William Ruto iko ndani ya M23. Unaona? Rigathi Gachagua baadhi ya vitu ambavyo aliweza kuzungumza, ile vita ambayo iko inaendelea Sudan, Ruto iko na support ile vita ya Sudan. Unaona? Donc ni hivyo, mtagundua kwamba Watusi ni watu wenye wako na tabia na roho ya kwanza wako na tamaa ya pesa, pia kumwaga damu, na watu ambao wanapenda kujililisha sana, kujionyesha kwamba wao ndio wako wanaonewa, wao ni watakatifu, wao wanavamiwa, wakati wao chini chini ndio wako wanafanya mambo moja ya ajabu. Kwa hiyo Rigathi Gachagua alizungumza mambo yote kwa wale ambao ni wafuatiliaji wa masuala ya kimataifa, mambo yote kuhusiana na William Ruto. Na vile ambavyo nilikuwa nasema pia kwamba Kenya iko na saidia M23, Kenya iko nyuma ya M23, na ndio maana kulikuwa kuna shida kati ya Ruto na Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa ni mpatanishi. So Ruto alikuwa na chukia kuona William kuona Kenyatta Uhuru yuko na patanisha na kuwa kutaka kusupport Kongo ili iweze kupata amani, lakini Ruto yeye anataka machafuko yaendelee ili aendelee kupata dhahabu kutoka Kongo huku akienda kuziuza, anafanya ni business. Lakini hilo sio swala kubwa ambalo tuko tunalizungumzia hapa, kwamba baada ya rais kusema kwamba Felix, rais mstaafu Joseph Kabila kwamba amezungumza na marais wa nje wa zamani na wa kisasa ili kuweza kuleta amani Kongo. Pia akaongea kwamba aliweza kukutanana na aina mbalimbali na kuzungumza na aina mbalimbali ya wanasiasa wa Kongo ambao wako ndani na nje ya Kongo na jamii mbalimbali za Kongo, sawa. Wakamwambia iko na kila sababu ya kurudi ili kuweza kuja kutafuta amani ya kudumu. Unaona? Aliongea na Wakongomani na kuambia njoo utafuta amani ya kudumu. Na mbaya zaidi ni kwamba atapitia wapi? Atapitia mashariki ya DRC. Donc mtu ambaye anakuja kutafuta amani anakwenda ng'ambo ya marebele. Na kwenda ng'ambo ya rebele atashukia wapi? Atapitia Kigali ama Uganda. Lakini zaidi sana kwa mitazamo ya watu atapitia Uganda kuingia Goma. Kwa hiyo Rais Kagame, Rais mstaafu Joseph Kabila anakuja ng'ambo ya Barwande Paul Kagame pamoja na Alliance Fleuve Congo M23 kwa ajili ya kuja kuconcentrate nguvu. Ina maana sasa sura yake inaonekana kwamba Joseph Kabila ndiye bosi mkubwa wa M23, Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF. Asante sana, tunashukuru kwa wote kunako pamoja na Baraka1 TV. Hayo ndiyo ambayo tulikuwa tuko nayo kwa mchana huu wa leo. Tukutanane majira ya saa 9 ambako tutazungumza mambo mengine mengi sana ya yote ambayo yako yanaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Big up sana.